May. I hope you're doing fine and your evening is fine. Thank you so much for joining us for the broadcast tonight. This is Mwangaza Prime News and welcome. Now on to our first story. 72 more people have tested positive for COVID-19, bringing the total number of confirmed cases to 1,286. Health Chief Administrative Secretary Mercy Mwangangi said that in the latest update, these were from 2,711 samples tested. Cases 4 are female, while 44 are male, while 28 are female. Their ages range between 12 and 78 years. One more person has died from the virus, bringing the total number of fatalities to 52.
Of the 72 individuals, 70 of the cases are Kenyans, whereas one is of Somali nationality and the other is Ugandan. Of the positive cases, 44 are male, whereas 28 are female. The age range is between 12 years to the youngest and 78 years for the oldest. The positive cases are spread across the following counties. In Nairobi, we have 52 cases, Mombasa 11, Kiambu 7, Isiolo 1, Turkana 1. And Turkana now becomes the latest county to record a case. And this brings to total the number of counties that have reported a COVID-19 case to 29. In terms of breakdown by sub-county, in Nairobi, the cases are distributed as follows. Lang'ata has 21 cases, Dagoretti North 15, Kamukunji and Kibra 4 cases each, Embakasi East 2, Kasarani 3, Dagoretti South 1, Makadara and Mathare 1 case each. In Mombasa, 4 are from Nyali, 3 Mvita, 3 Kisauni, and 1 Changamwe. The 7 cases in Kiambu are from Limuru 2, 1 case Githunguri, Kabete, Ruiru, Thika, and Kikuyu all have 1 case. And 1 case from Isiolo has been identified, and that case is in mandatory quarantine, whereas in Turkana we have 1 case from Kakuma. Today we are happy to inform you that we've discharged another 9 patients who've recovered from the disease, bringing a total of recoveries to 402. And we continue to sincerely be indebted and to thank our healthcare workers for their continued dedication and hard work in ensuring the full recovery of these individuals. However, on a sad note, we now have a total fatality of 52. We lost 1 more patient to the disease, and we do condole with their families and friends and those who've lost their loved ones in this pandemic.
Now, coronavirus mass testing in the country is still in progress in Nairobi County, and Kenyans continue showing up for the test of the virus, which has largely spread in Nairobi County than other counties. Our reporter Phyllis Mbogo, who has been in Kangemi Kihumbuini grounds, has prepared this report.
It is a process of mass testing of corona COVID-19 at Nairobi County that is still going on. We are at Westlands Kangemi at Kihumbuini grounds, and we wanted to know how the process is undertaken. Peter Mungai is one of the workers at Kangemi Healthcare, and his work here is to distribute the numbers which will help people to line up waiting to be tested. It is a process that started at around 9 a.m. and they are targeting a lot of people to volunteer.
Watu wanaendelea kuongezeka sababu labda tuseme watu wengi sasa ndio wanakuja kujua kuna mambo inaendelea hapa Kangemi.
Alex Majengo is a resident of Kangemi and whom was lining up waiting for his turn, and he has said that he has not been forced to be tested. And he also said that he lost his job because of the pandemic, but urged the government to increase the number of doctors to make sure that the exercise is done fast.
Nimejitolea kuja kupimwa siku ya leo kwa sababu mimi mwenyewe ni hotelier. As the way I began to tell you that I'm a hotelier, whereby I work in a hotel industry, and this thing usually comes from the people who are closely and the person who is next to you. Inabidi mimi mwenyewe nikuje nijitambulishe kwanza kama niko na hiyo kitu.
In our move trying to monitor how people volunteered, we came across Zadok Olima, a young child who is also lining up to know his status. Zadok urged the kids to volunteer to be tested, being a way of preventing the spread of COVID-19.
Naweza taka kuambia watoto wote Wajitokeze kupimwa juu hii kupimwa corona si kitu ya kuogopa na hadi si uchungu.
We talked to Mutua, who is the County Health Promotion Officer, and said that this is a golden chance and people should take advantage of it. She also said that this exercise is not paid even a single cent, and they are doing this to stop the spread of COVID-19.
Tunapata kwamba Nairobi pia watu wanaendelea kuathirika. Kwa hivyo ni njia moja ya kuangalia kwamba tuweze kujua maambukizi katika kaunti yetu yakoje, na kama tutapata mtu yoyote ambaye amepata yale maambukizi, tunapata kumpeleka kwenye hospitali zetu za kiserikali ambao anakaa huko in isolation, na pia kuangalia wale ambao wametangamana karibu na yeye waweze kukaa kwa quarantine.
Right now I'm at Kihumbini grounds where hundreds of people have oriented themselves to get tested and know their status of COVID-19. And it's also good for you to get tested as well. Reporting for Mwangaza TV Prime News at 9, I am Wanjiku.
Wanjiku Mbogo for that report. County held up in arms following an danger.
Na sasa mimi nilikuja kufanya hii kazi inisaidie na isaidie watu wangu. Sasa ikiwa kile nimelima kinaliwa na hawa wanyama, sasa nitajisaidia namna gani? Mmeona mahindi yote yamekwisha, mmeona ngandamia, mmeona avocado zinachuna na ni kumwaga tu. Kwanza kushinda hapa ukilinda hawa wanyama siku mzima, hiyo ni hasara. Ya, hasara sana. Kwa hivyo tungetaka wale wenye hawa wanyama wildlife watu wanje wafukuze wanyama wao warudi mahali wanatakiwa kuwa.
Hii therero inakuja hapa, siko na shida mingi sana kwa sababu inatuharibia kila mahindi yetu ya kukula. Aya, tukienda kupiga huko juu ikaturudishia mile mao tunasipiga naso. Sasa tuko na shida hapa kwa sababu serikali ikuje isukue hiyo ichukue hiyo nini therero ipeleke pahali sinakaa.
Zilikunja hizi wanyama ambao wanaitwa theru. Wametuangamiza hapo kabisa. Wanakula mahindi, wanakula mboga, wanatoa hii zile zinazaa mbembe, mahindi. Kwa hivyo tuko na tabu na tungetaka serikali ikuje itusaidie. Zimeharibu hayo mahindi na ni kama nusu eka. Kwa hivyo si unaona hiyo ni hasara.
A major humanitarian risk has hit Tana Delta sub-county in efforts to access villages cut off by floods affecting thousands of residents. The only means of accessing the area is by boat, but currently they are impassable due to grass that has blocked the channels from reaching the villages. Further, the access routes have large snakes, wild bees, crocodiles and hippos, which put lives of those crossing the river, the area at risk.
Watu si ati kupenda kwao kukaa hapa, wamekosa means ya kwenda nyanja za juu, lakini saa hii wakipata means wako tayari kwenda hizo mara kama hizo, lakini saa hii hawapati means yote ya kwenda pale juu, ndiposa wame stranded hapa. Na saa hii hata kwa boti huwezi kubeba, maanake mto si safi, mto saa hii imeziba, kwa hivyo hatuwezi tukabeba. Kwa hivyo sisi tunawaambia serikali, iko serikali ya aina mbili, serikali ya county government na serikali national government. Hawa watu wote ni katika wale serikali, hizi serikali mbili. Lakini ajabu iliyoko kuanzia mpaka saa hii hakuna intervention yote serikali imekuja kufanya, ama kuja kuulizia, ama kuja kujua tathmini ama monitoring kwamba ni watu wangapi wameathirika.
Kulingana na hii flood ya mara hii kuna changamoto sana, kwa sababu pahali ya kukimbia pengine 45 minutes Unachukua karibu masaa mawili, saa moja na nusu, kwa sababu kuna manyasi yameziba kwa mto na magogo. Sasa angalia kama hapa kwa saa hii tumemaliza kama saa 1:30, na ni pahali ambayo ya kupita hata dakika 5 ni nyingi, lakini saa hii tumemaliza kama saa 1:30 hivi kwa kusukumana boti na kuteremka. Na ndani ya maji kuna ngwena, kuna viboko. Sasa ni riziki tunafanya. Huwa sehemu nyingi, kwa sababu mimi nimezaliwa pande hii ninajua, lakini kuna sehemu kama za nje huko sizijui, mpaka nipate mwenyeji wa huko ndio pengine kama nasaidia watu ili tuwe pamoja na huyo mwenyeji.
And with that report, we are taking a very short break, but don't go too far. We're coming back with much more in a jig time. Welcome back and many thanks for keeping it Mwangaza Prime News. Now, ordinarily, the largely semi-arid Kitui County has been considered a water-scarce region where small-scale irrigation farming only take place along the shoulders of the Coast Tana and Athi rivers. But against all odds, a local farmer has defied the long-held notion that it is difficult to carry out gainful agribusiness activity in the semi-arid Kitui County. He has for the last 5 months racked in a tidy sum of money from the export of green chili pepper.
During a visit to his 5-acre farm at the dry and sun-scorched Ndalini village in Kailuloni sub-location of Migwani sub-county of Kitui on Saturday, we found Josephat Ituka supervising workers as they tended to the lush green chili pepper crop. He ventured into this agribusiness project in January this year. Trailblazer in agribusiness said that he invested an initial capital of 700,000 shillings to start off this chili farming project, and so far he has done 3 harvests.
I had a contact with some people who are dealing with this crop, who are actually exporters of the crop. So they decided to come and look at my farm and see whether it can produce, we can grow chili there.
In the second half of March, he exported 2 tons of chili, where he sells 1 kg at 70 shillings each. And by early May, he had also exported another 2.3 tons of African bird-eye chili pepper, which is usually popular in the Netherlands, Germany, and the UK.
So when we visited the farm, they told me that we can grow chili here. The soil is ideal, the climate is ideal, and above all, we have got a permanent water source. So we decided to form this company so that I can grow the crop and they can do the business of export.
Ituki said that before he started the pepper growing project, he ensured that he had a reliable source of water by constructing an earth dam next to the plot of land next to the farm. It is now filled to capacity following the recent rains, where he is assured of sufficient water for irrigation for the next 12 months.
Mostly chili is affected by diseases like the armpits. It is also affected by diseases like the blight, and there is another butterfly called, it is called what? There's a butterfly which normally comes to tap the nectar, but ends up sucking the leaf.
Nevertheless, the outbreak of COVID-19 has affected his agribusiness, as the Export Forum has reduced the amount of chili pepper to be exported. Therefore, he harvests more than the amount supposed to be exported simply because the chili is ready for harvest, thus incurring loss.
The corona, particularly in the first stages before the essential services people were allowed to move around. That is actually where I delayed with a crop in the farm, and that is actually what is actually affected the production, because you keep the crop there when it is ready, it sucks the nutrient and then the plant wins. So that has been a challenge.
Reporting for Mwangaza Prime News, Kitui County, Margaret Kamau.
Mapema sana.
Thank you so much, Margaret, for that report.
And as the spread of coronavirus has affected many businesses and caused deflation, but in the northern bypass, the case is different as many Kenyans are now using their personal vehicles for sale of different products so that they be able to cope with the economy that is at these difficult times. Maureen Wanjiru has a report.
Corona COVID-19 pandemic has left many people jobless, while others are positively affected. At Windsor, Kiambu County, people have started business as a way of getting their daily bread using their own personal vehicles. Youths are not left behind. They are among whom we came across doing different business, and while talking to them, they said that it's a way of helping their parents since they lost their job due to the pandemic.
Kwa majina naitwa Marian Washuka. Ya, na mimi nauzanga tu hapa fruits. Yeah. Naona kutoka COVID ianze ni ngumu kupata job. Plus pia mzazi unaona naye haendi job, pia vitu zimechange. It's not like kitambo. Sasa you see it's something good, at least tunapata kitu kidogo hata kama ni so unakuwa satisfied huombi kila kitu. Okay, unajua kazi ni kazi, what matters it's how you start it, how you do it. Na unaweza advance. Sasa inaweza kuwa ni kazi kadogo. Siku moja nitajipata hata mimi ni mkulima mkubwa na supply ya watu.
So many people losing their job through Corona COVID-19. A young man explained to us how his business outside the country was stopped by Corona pandemic. He used to import things from abroad, but for now he is selling cabbages. He is urging other young men like him to look for alternative to earn their daily bread. At this time, Kenya is fighting COVID-19 pandemic.
Nilikuwa nafanya mambo ya IT na bado nilikuwa naleta mzigo kutoka nje. Yes. As far as concerned, we thank God because ukikaa home huwezi make anything. So lazima nijitokeze. Corona tunasema hii ni mambo ya Mungu. Mungu ndio anajua sababu kwa nini watu wanapitia hii. Tunafaa tuombe Mungu sana. Turudi in a normal life that tulikuwa tunaishi. Mimi naweza ambia wanayouth hivi wajitokeze, tuchape job kwa hakuna story ingine. Ukikaa home ni stress. Na bado mahitaji inahitajika na watu na familia bado inakugoja. Karibu customer.
An elderly man who is selling eggs in order to feed his family. He said that earlier the situation was good, but for now, due to the pandemic, the situation has changed.
Ketuge no kũritũ ona thaa ici kwĩna COVID-19 tondũ kĩrĩ ĩrathira, no the moment curfew ĩrĩthira rĩ na andũ macoke to normalcy rĩ, nĩ gũkwagĩra.
Nimeona sio vizuri kukaa kwa nyumba kwa sababu ya vile hali imekuwa, kwa sababu ya ule ugonjwa umekutukuta. Corona haiaffect biashara kwa sababu kila mmoja wetu anahitaji kula. Ndipo sasa tuko na biashara ya chakula kwa sababu hatuwezi tukakaa nyumba, kwa sababu kwa nyumba hakuna chakula.
Martin Wanjala, who is a disabled man, sells clothes and his business is affected due to Corona COVID-19 pandemic, and he is urging the government to intervene.
Haswa mimi nataka nisungumuze kwa niaba ya wenzangu walemavu. Tumeathirika pakubwa na hatujaona kiongozi hata mmoja ambaye amejitokeza na kusimama na mtu ambaye ni mlemavu na ni mwananchi mtukufu wa taifa hili. Kusema ukweli, tumelemaa viungo vya mwili lakini akili yetu ni timamu. Huwa tunashiriki katika uchaguzi, tunachagua viongozi, lakini jambo kama hili limeanguka katika taifa letu, hakuna kiongozi hata moja. Nataka niombe Bwana President Mr. Uhuru Kenyatta, mlemavu amewachwa wapi katika wakati huu mgumu wa janga hili la corona?
Due to coronavirus, many people have been left unemployed, but here at Windsor, people have come out with their own cars so that they can get their daily bread. Reporting from Mwangaza Prime News at 9, my name is Maureen Wanjiru.
Thank you so much, Maureen, for that report. Now, setting aside his disability, Elijah Tokoiwan, a physically challenged person and a representative of his community, has continued to waive rent for his 10 tenants and a daily limit for his 2 taxi drivers. The same waive has also gone to his 2 taxi drivers who have been also asked to pocket any revenue they earn during these hard economic times. Margaret Campbell has the details.
At the beginning of the coronavirus outbreak, Elijah had waived the wholesome amount of rent for 2 months, and now that the period has elapsed, he has asked his tenants to pay only half of the amount. The same wave has also gone to his two taxi drivers, who have been also asked to pocket any revenue they earn during these hard economic times.
Nilikuwa nimejitolea kupatia tenant wangu mwezi 2 kwa sababu ya corona, na pia madereva yangu nikapatia waendeshe tu magari na ile kitu ambayo watapata wachukue kama limit, kwa sababu ya janga la corona ambayo imetisha dunia mzima.
According to Elijah, he says that no one knows when this pandemic, which has taken a heavy toll of everyone, will come to an end, and therefore we should act in a human manner to try and help anyone in need. He has further asked all blessed landlords in the country to be sympathetic and compassionate to their tenants who struggle to pay rent during these hard economic times caused by the global pandemic.
Mimi kama Elijah nikaamua njia ambayo ninaweza saidia hawa watu ni njia hiyo ya kuambia wasilipe chochote. So siku ya leo nimerudi kusema kwa sababu ile mwezi 2 imeisha, kwa sababu imebakia siku 10 pekee. Nimerudi kusema hiyo mwezi 2 ikiisha, mtu alipe ile rent ambayo ni nusu rent ya ile ambayo alikuwa analipa.
Julian Nyambura, Elijah's tenants, was very thankful for the extension of kindness that they were shown by their landlord for the past 2 months, that they have been fully waived rent, and now that they have been asked to pay half rent, they are still very grateful. Irene Siololo, also Elijah's tenants, was at first sympathetic to Elijah's situation because he's physically challenged. But because they had been given the waiver, he had only to give thanks wholeheartedly.
Ametusaidia tukawa tumekaa kwa hii ploti yake miezi 2 bila kulipa. Na saa hii tumesikia vile amesema tuongee kila mtu, yani tulipe nusu. Na hilo jambo hatujalichukua ovyo ovyo, tumelichukua likiwa msaada kwetu kwa sababu ametusaidia.
Hata mimi nilikuwa na huzuni sana kwake kwa sababu huyu ni mtu tofauti mwenye ametuambia msilipe nyumba, hayuko kazi, ni mtu tu kama sisi, isipokuwa sisi tunaenda kutafuta. Sasa ile kitu ningeomba, ningeambia Elijah asanti kwa vile ametusaidia kwa hiyo muda. Amesema tuanze kulipa nusu ya hiyo pesa tunalipanga, lakini bado namshukuru. Nilikuwa naomba sana, nilikuwa nashindwa vile nitamuelezea, nimwambie Elijah wacha tugawe hii mshahara ya hii nyumba, kwa sababu nilikuwa naona kama anafinyika sana.
He has also thanked Elijah for helping out a friend who was in need in solving out a food problem that she went through. Margaret Campbell reporting for Mwangaza Primetime News.
Hundreds of residents of Ngothi village in Mwea constituency have defied the COVID-19 protocols on social distancing to repair and rehabilitate a road connecting them to Makutano Sagana Highway after being abandoned for long. The road, which is in deplorable state, which has affected the mode of transportation, especially this rainy season, leaving the residents cut off from the other parts of the county. Leonida Njoki has a report.
Armed with jembes and shovels, the residents came out in large number to repair the road after they received 20 lorries of murram and hardcore from the Kirinyaga businessman Andrew Ngirici. The road, which is in deplorable state, has affected the road of transportation, especially this rainy season, leaving the residents cut off from the other parts of the county.
Ya leo tuna furaha ya kwamba hii njia ambayo siku ya leo tumeungana hapa tukatengeneze imekuwa na mashida na matatizo. Hii njia imekuwa ndio watu wa Ng'othi huwa wanapitia sana kupeleka kwenda sokoni, Na pia kuwapeleka kwa main road highway.
Led by Choba Muriuki, said when one gets sick, and especially pregnant women, they are forced to use carts so as to seek medical services, adding that some pregnant women have been forced to give birth on the road on their way to the hospital.
Tumekusanyika tukasema vile kanisa haziendwi, tutakuja tutengeneze barabara kwa sababu tumekuwa na shinda kwa wakati mrefu. Wakati kaa tuko na mazishi, tunaenda mazishi huku, tunabebanga mili jeneza, tunabeba na kibega.
He said that the area, which is agricultural rich, has been worst hit by the deplorable state of the roads, saying that tomatoes and other horticultural products are getting spoiled on the farms.
Tukakubaliana sisi tukuje tufanye kazi nao watutafutie maram, na ndio sasa siku ya leo Jumapili tukaona kwa vile hakuna pahali tunaenda, tutakuja ndio tutengeneze barabara. Sasa tumeshukuru sana kwa sababu hizo shida tumekuwa nazo za kupita. Sasa kama ni mazao ama tunatoka tunaenda, kama ni hospitali, tukienda hospitali, tukienda kwa biashara zetu, kama ni vitu tumelima huku, hatunanga njia za kutoa. Sasa tunaimisha serikali ya county, this is their road. Hii barabara ni yao, wakuje watutengenezee. Sasa hapa tumefanya kama community na tumesema kama community tunaona mtu anatushika mkono, hiyo tumeshukuru sana.
The residents are calling on all elected leaders to play their role in ensuring residents benefits in developing projects, accusing them for neglecting their plight. On his part, businessman Andrew Ngirici, who led the residents in rehabilitating the road, revealed that his family agreed to help after seeing the suffering the residents have been going on to the deplorable state of the road. Reporting for Mwangaza Prime News, Kirinyaga County, my name is Leonida Njoki.
Thank you, Leonida Njoki, for that report. A 21-year-old Ugandan girl working as a house help was rescued by residents from her employer, who was physically assaulting her for demanding her pay. Betty Nasumbuga, who has been in Embu for almost a year now, accused her employer of trying to throw her out yesterday night. She says she refused to leave at night, arguing she had nowhere to go at night when her employer got annoyed and started beating her. The girl adds that trouble started when she arrived at her employer's house late after being arrested and realized for not wearing a mask. She also accuses her employer for locking her inside the house and refused to facilitate renewing of her documents, which expired last year.
I'm Nancy Gabet from Uganda. I've been here in Kenya. I've been here in Kenya is almost a year, but my paper they got finished. They are not yet renewed, and my boss never told me about it. So I told them to go renew it. They started saying nothing. They are not saying anything about it. So today morning, I was decided to go out of that house. I was demanding for 3 months. They was giving me 5K. I started saying this money as this is not the one I'm demanding. They started beating me, quarreling that I'm a thief, that I want to turn money from them. Even my boss started curse on it that if that money you are stealing, let not lose, not do anything for you. Now, right now, because I'm out of that house, now I'm appealing to someone to help me to renew my paper now, so that I can get another job. Yeah, I'm so worried because now I can be arrested.
Anytime.
Yeah, because the paper, they are expired. Yeah. The mother touched me here, struggling that I'm a thief, I want to take her money, touch me here, the son started beating me, touching. I just defend myself not to beat me. Yeah. There are two, the mother and the son, because of demanding my money.
Nikasikia nduru, nikatoka, nikaanza nikamuuliza kwani kumeendaje? Nikasikia ni huyo Muganda juu alikuwa anaongea Kizungu, na huyo Muganda amekuwa rafiki yangu siku mingi sana. Sasa kutoka nikawauliza, nikaanza kupiga nduru. Kupiga nduru nikamwambia simwachilie, labda kumchapa hivyo, simwachilie atoke akuje na huku. Mwachilie akuje aishi hata na mimi juu kuchapa mfanyikazi haifai.
Huyo mzee wa hapo anaita father in law hapo hapo penye alikuwa anafanya kazi. Huyo mzee akanitusi, akaniambia mambo mingi sana, sikufurahi, na akaniambia kama nitaweza kukaa na huyo akuje kwangu nimwajiri.
And with that report, we've come to the end of our broadcast tonight. Many thanks for staying with us, and thank you for watching. Keep watching Mwangaza TV for much more. My name is Daisy Paul, and my sign language interpreter is Naomi Matthew. Have a phantasmagorious evening.